Madhara ya kuchukulia poa tendo la ndoa. Tendo la ndoa lina umuhimu wake. Kwa namna moja au nyingine, tendo la ndoa linakamilisha maana nzima ya mapenzi. Ni kama vile kachumbali kwenye pilau. Si kwamba pilau hailiki bila kachumbali, lakini ikiwepo utamu unakamilika. Siku zote ili kuleta ustawi wa penzi, mwanaume na mwanamke ana wajibu wa kulitenda tendo hilo kikamilifu. Mmoja kati yao anapolifanya chini ya kiwango, humweka mwenzake njia panda, hali ambayo ataona kama kuna kitu hakijakamilika. Hakijakamilika kwa sababu amemwacha njiani. Mwenzake akiwa anahitaji kuendelea na safari, lakini yeye akaikatisha, ni sawa na mtu kuwa na kiu ya maji alafu kapewa maji kidogo. Kiu inabaki pale pale. Unatamani kupata maji mengi ili umalize kiu yako uliokuwa nayo, lakini mwenza wako wala hana hata habari. Kwa kuwa uhusiano unajengwa na vitu vingi ikiwemo hilo, hivyo tendo la ndoa linapokuwa linafanyika chini ya kiwango, uhusiano unakuwa haujakamilika. Upungufu utaonekana na taratibu penzi litaanza kuyumba. Nirudi kwenye msingi wa hoja sasa. Unyumba ni kiunganishi adimu kwenye mahusiano. Baadhi ya wapendanao hupenda kutumia nafasi hiyo kuwanyanyasa wenza wao. Wanageuza unyumba kuwa fimbo ya kuwachapia wenza wao. Mwanamke hutumia fimbo hiyo ili kumkomoa mwanaume kutokana na kosa fulani na anamnyima unyumba. Anaamini kumnyima unyumba ni silaha kubwa, kwamba mwanaume aliyekamilika, mwanaume lijari, hata iweje lazima atakuwa na uhitaji wa hilo tendo. Na imani sijakuacha msikilizaji wangu. Sasa hapo ndipo mwanaume atahangaika huku na kule ili mradi tu akate kiu yake. Wanawake wengi hupenda kuitumia silaha hiyo kwa sababu ya kimaumbile. Wao ni rahisi sana kujizuia kuliko mwanaume. Siku zote wanawake wanaamini ya kuwa wanaume sio wavumilivu. Watahangaika, lakini mwisho wa siku watahitaji tu huruma ya mwanamke. Wanawake wanageuza penzi kama hisani. Wao ndio wamiliki wa tendo. Anataka atafanya, asipotaka basi hakuna kitakachofanyika. Wanaamini kwamba ili mwanaume apewe inabidi ajishushe. Kama alikosea, anapaswa kuomba kwanza msamaha, asamehewe, ndipo mambo yaendelee. Vinginevyo ataishia kulala mzungu wa nne. Itakuwa siku, wiki, mwezi na hata miezi kadhaa hadi kieleweke. Mwanaume akikubali kujishusha, atapewa unyumba. Asipofanya hivyo, basi kazi anayo. Ajiandikie maumivu endelevu mpaka pale atakapoamua kujishusha na kutambua thamani ya mwenza wake. Ikitokea ukapewa kwa huruma, basi utapewa cha juu juu tu na sio kile cha ndani. Jamani wanawake, hilo ni kosa kubwa. Si busara kutumia unyumba kama silaha ya kumchapia mwenza wako pale anapokosea. Ni bora ukamwadhibu kwa mambo mengine, lakini si unyumba. Unyumba ni kiunganishi muhimu. Kinapokosekana, madhara yake ni makubwa. Na hapo ndipo usaliti unapoanza. Kumnyima mwenzi wako unyumba ni kukaribisha mwanya wa usaliti. Atavumilia, naye ni binadamu. Anaweza kuchoka. Anaweza kutafuta jinsi ya kufanya. Akifanya akinogewa, je, unafikiri nini kitatokea? Hataona umuhimu wako tena. Atakulinganisha wewe na yule aliyechepuka naye. Ataona amepata tiba sahihi. Hapo sasa ni rahisi kukufanya wewe kuwa mlezi wa familia. Baadaye mwanamke naye anapogundua, naye ataona njia nzuri ya kumkabili ni kumjibu mapigo. Hapo ndipo kunakuwa hakuna tena uhusiano madhubuti. Kama ni ndoa, itakuwa rehani. Muda wote inaweza kuvunjika. Kila mmoja atachukua njia yake. Unyumba sio promotion. Chonde chonde, usimpe mwenza wako unyumba kama vile unamzawadia. Mpe kama wajibu wako. Ona kabisa una kila sababu ya kumpa, maana wewe ndiye mtu sahihi. Wewe ndiye unayepasa kumtimizia mahitaji yake ya kimwili, kiakili na hata kifikra. Kama amekukosea, kasirika, nuna. Baadaye hasira zikiisha, mweleze pale alipokukwaza. Kama binadamu atapima na ataelewa makosa aliyoyafanya. Hata kama mna ugomvi, linapokuja suala la unyumba, hupaswi kulifanyia mzaha, maana ni hatari kwa mustakabali wa penzi lenu. Tendo la ndoa ni muhimu. Kwanza ndiyo tafsiri rahisi ya vitabu vya dini. Vitabu vya dini vinasema, enendeni mkaijaze dunia. Hamwezi kuijaza dunia pasipo kufanya tendo hilo. Utofauti wake tu Kuna wapo wanaolifanya tendo la ndoa kihalali kwa maana ya kufunga ndoa kwanza, lakini kuna wengine wanaanza kushiriki tendo kabla ya hata hawajafunga ndoa. Na imani mmepata picha hapo juu. Leo wacha ni waseme tu, sasa nirudi kwa wanaume. Ewe mwanaume, ukiona mkeo anaanza tabia za umbea umbea, anaanza tabia za kufokea watoto bila sababu, ujijue wazi, umshughulikii ipasavyo, unamtekenya tekenya tu. Ila shukuru kwamba mwanamke wako ni mwaminifu. Angetoka tu nje angepona. Ngoja niwape siri. Matatizo ya kuumwa viuno na mgongo yanasababishwa na sisi wenyewe wanaume. Na imani umenielewa. Na ewe mama, nikimaanisha mwanamke, kama umeolewa, unaleta ulokole wako kwenye tendo la ndoa, eti siwezi. Ukiambiwa pandisha juu unakuwa mkali. Kila kitu siwezi, siwezi. Fanya hiki siwezi. Fanya hiki siwezi. Msipojigeuza makahaba kwa wanaume zenu, mjue nje akipata mchepuko mwanaume wako atahamia huko. Naombeni sana mnisamehe, leo nimekuwa mkali kidogo. Alafu nyie wanaume, tabia ya kuwaparamia wake zenu wangali wakavu mmejifunzia wapi? Unakuona ni kukavu, akupitiki, unalazimisha. Kuna starehe gani kama sio kuchubuana? Kama hujui, ngoja leo nikupe mfano. Hebu chukua msasa wa kusafishia mbao, kisha jisugue kwenye ngozi yako mpaka uchubuke. Maumivu hayo ndiyo anayoyapata mke wako kwa kumwingilia akiwa mkavu. Wacha leo nimalize kwa kufunga hapa. Naombeni sana msamaha kama nitakuwa niliongea maneno makali. Siku zote neno langu sio sheria. Sio lazima ulifanyie kazi. Unao uhuru wa kuishi unavyotaka. Ni mimi Man Leonard. Usisahau kufuatilia masomo yangu yajayo na kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Man Leonard ili uwe wa kwanza kujifunza na kufahamu mambo kadha wa kadha. Asante kwa kunisikiliza. Naomba nikutakie siku njema.